Doreen Gathuri anadaiwa kumtoa mwanawe wa miaka 3 hospitalini aliyekuwa amelazwa na baadaye kumpigia simu mumewe aliyekuwa amesafiri kumjulisha habari za nyumbani, lakini mumewe aliyekuwa safarini hakushika simu. Hasira iligeuka na kuwa hasara. Doreen aliyejawa na mori alichukua mawe na kuanza kubonda wanawe watatu, mmoja wa umri wa miaka 3, miaka 4 na miaka 13 na kuwadunga visu. Doreen baadaye alitumia neti ya kulala na kujitia kitanzi akidhania amewaua wanawe.
Asubuhi nikifanya kazi yangu, msichana mmoja akakuja akaniambia, "Chero, Mama Chris amejinyonga." Sasa ikawa tu ni mshangao, tukakimbia tukafika, kweli Mama Chris amejinyonga. Aswa, sasa hatukujua ni shida gani sana ilimsumbua mpaka akaamua kujinyonga na akadunga dunga watoto kisu. Lakini ye mwenyewe aliaga, lakini watoto bado wako wazima, wako hospitali.
Watoto ni wagonjwa ambayo hata hatujui kama watapona ama ni nini. Hasa mimi hapa naona si vizuri ujitoe uhai, kwa sababu kuna njia nyingi ambayo mtu hata unaweza kuuliza watu mashauri.
Marehemu aliyekuwa ameolewa kwa muda wa miaka 10 anadaiwa kuwa mtu wa kanisa na majirani hawaelewi ni kwa nini alitenda kitendo hicho. Kulingana na walioshuhudia ni kuwa hiki ni kisa cha kwanza kutendeka eneo hilo. Wazee wa kijiji sasa wanataka matambiko kufanywa ili kuondoa kisirani. Watoto hao watatu walio katika hali mahututi wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi, huku maiti ya mama yao ikihifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Moi mjini Eldoret. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.